Sufuria. William Samoei Ruto, tutapiga sufuria, tutakupika wewe na tukukule wewe. Na ndio maana nilikwambia juzi, hiyo kitu inakusumbua, peleka pale Sugoi, na ndio maana unakonda. Ambia Recho akuombee. William Samoei Ruto, bibi yako ni pasta, mwambie akuombee. Bunge mashinani, bunge la wananchi. Na sisi, mimi sio mwanabunge peke yangu, tuko wanabunge wengi wanataka kuongea.
Kwa wengi sana.
Bunge la wananchi, nguvu mashinani.
Nguvu mashinani, bunge la wananchi.
Yes, ya habari sana Wakenya wenzetu ambao wanatusikiza, na sisi kama bunge la Roysambu tumesema kwamba hatutachoka, kila siku tutakuwa tunazungumzia tupate kwamba inchi ama huyu ambaye alichaguliwa akisema yeye ni hustler anapeleka aje wananchi. Na hapa Roysambu tuko na kijana mmoja ambaye angependa kuambia rais ama ambie serikali ya Kenya Kwisha neno lake, tupate wasia wake, anafikiriaje na amefinyika kivipi. Maanake ukimwangalia ni kijana na yeye pia ni mwanabunge wa hapa Roysambu na amefinyika vile maisha imemfinya. Nataka tujue kwa dakika 5 tu utuambie maisha imekufinya aje na inakupeleka aje hivyo.
Yeah. Mi naitwa Bujo. So mi kwanza, kitu ya kwanza nimekasirika sana juu nimeamka leo asubuhi nikapata vitu zimepanda bei, eh? Hadi saa hii sasa maisha imekuwa ngumu, ile design hata hiyo koti venye ilikuwa imesimamisha bei ya mafuta. Saa hii ukienda hapo kwa hizo mapetrol station mafuta imepanda na sijui 13 bob ama ngapi. Sa mi nadai kuuliza tu Ruto swali moja. Wewe tukikupatia kiti ulikuwa umesema hii mafuta na unga zitashuka bei. Saa hii court imesuspend bei huko na huku kwa ground bei inapanda. Sasa tunashangaa hii mafuta ni yako unaiuza venye unataka ama ni aje? Juu sasa kama hii mafuta iko hivi hii bei na transport and communication inategemea petrol. Unaona sasa yani kuna venye hii nini itakuwa yani.
Huyo ndugu yangu hata amezidiwa kuongea kwa sababu ya hasira. Na William Samoei Ruto, nilikuambia na bado nasema tena, mi naitwa Jonte Azimio miaka yote, na mimi najaribu kuambia William Samoei Ruto, sisi wananchi si wajinga, na the only thing ulifanya first time ulichaguliwa, uliapisha majaji, ukaapisha majaji, ukasema kwamba Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa ame enfranchise justice ya wananchi, ukajifanya those judges that were six kwamba you will appoint them wafanye huduma kwa wananchi. Jana Jaji Thugge alisuspend that financial bill, those listed financial bill ya 16% kwa petroleum, na akaisuspend akasema haitafanya kazi until vile koti itaamua. Na akasema sana the Omukia judgment, Omukia petition, Okiya Omtatah petition, it lists the rights of Kenyans. Na kwa sababu it has the rights of Kenyans, akasema it has to be have immediate hearing. Wewe William Samoei Ruto ulisema Uhuru Kenyatta hakuwa anasikia koti. Sasa kama koti ilisema mafuta hiyo nini alisuspend, mbona wewe jana mafuta ukaipandisha na 13.49? Saa hii mafuta inanunuliwa 195 shillings. William Samoei Ruto, unataka kuua Wakenya wakose cha kukula, wakufe na njaa ama wakufe na stress. The only thing we can promise you, William Ruto, kwamba you will write the history, because you wrote the history to be the first deputy in Kenya to be the president. Remember, you are still writing the history kwamba you will be the first president kwenda miaka 5 kama unaendelea kufinya hivi wananchi. Na sisi hapa Roysambu tumeanzisha movement ya collect petitions, ku collect signatures. Hatutangojea Raila aanze kucollect. Sisi tulianza jana, tuna collect hizo signatures tukukutoe kwa kiti. The reason why sisi tunataka kutoka kwa kiti William Samoei Ruto, you are so tribal kwamba the only people you are employing are the Kalenjins. The only people you are employing are the friends, your friends, the likes of Duale and the Duale's community. William Samoei Ruto, hatukuchagua hii Kenya iko na 43, around 45 communities. Involve those people in your government. Oh, even hata si government, you said it's a company. Those people, as we don't have shares in that company. Na kama is that Kenya Kwisha is a company, hata kampuni inakaanga chini inazungumza na wananchi, inazungumza na that BOG of that company.
Wanaelewana, wanajua after the end of the day wanataka wa pass which resolutions. Wewe William Samoei Ruto, saa hii tumetupandishia mafuta. From here to town tutakuwa nalipa almost 200 na kwenda 100 kurudi 100. William Samoei Ruto, mimi mwenye naendea bidhaa town, how sure am I that kwamba nikienda town hiyo profit ya 200 nitairudisha? Na vile wewe umepandisha maisha.
Na bado ushuru iko.
William Samoei Ruto, kama umepandisha fare na Monday watoto wanarudi shule after half term, nikuulize, umepandisha that mafuta, mama atajipanga haje na mafuta na fare ya mtoto wake atoke hapa mpaka shuleni? William Samoei Ruto, make life for these Kenyans or Kenya will make you to fall. William Samoei Ruto, kama umeshindwa, nilikuambia jana, waachilia, there's an alternative government called Azimio. Wacha waongoze, kwa sababu pia wao walikuwa wamesema wanajua mahali pesa iko na wanajua mahali watatoa pesa wapee wananchi. Ama vipi wananchi?
Hivyo hivyo.
Si, Ruto must, Ruto must. Sisi tunakwambia hivi, William Samoei Ruto, ni ushuke ama tukushukishe. Kama huwezi shukisha mafuta, sisi tutakushukisha. Kama utashukisha unga, sisi tutakushukisha. Saa hii hakuna unga ya Mjaluo, hakuna unga ya Mkikuyu, hakuna unga ya Mumeru. Hao wananchi hawataki waambiwe stories kwamba unga itashuka. Hao wananchi wanataka wakitoka hapa wakienda dukani wapate unga. William Samoei Ruto, saa hii nitakana ujue kwamba Wakenya saa hii hawana ukabila. Saa hii si mambo na ukabila. Saa hii nyinyi ndio mnakujanga at the end of election. Election ikifika mnaanza kutugawanya mambo na ukabila. William Samoei Ruto, ukiwa na Gachagua, jana ulituenjoy ukatuambia aje ati ku apply kitu kwa government tuna dial sijui star what what what. William Samoei Ruto, nataka uexplainie mama yangu ako ushago na ako na simu ya katururu ama kamatumbo, how will that services ya government itafikia mama yangu?
Na kama hajui
William Samoei Ruto, ulituambia kwamba the Kenya Revenue Authority all services zenye zinalipwa na services zenye zinalipwa zimepewa one pay bill number. William Samoei Ruto, nataka utuassure leo kwamba hiyo pay bill ulipeana jana, hiyo pesa tunaituma kweli kwa KRA, na ikienda kwa KRA, how countable hiyo pesa tutaikuwa tunajua kwamba imeenda kwa KRA?
tunaituma kwake.
Another thing, William Samoei Ruto, ulisema sisi kununua mbolea tukipanda mahindi huko ushago tutakuwa tuna order online. Explain to me kwa mama yangu mwenye anapanda na mafi ya ng'ombe. Explain to me kwa mama yangu mwenye anatumia nini ya kuku kupanda kwa mahindi, ata order aje kwa 1 acre ya shamba aorder 6 bags ya mbolea imtokea hapa Nairobi NCBD, NCPB iende paka pale Kakamega? Mama yangu atapata that clue ya kudial imfikie? William Samoei Ruto, umesema wazee wakitaka pesa yao wanaweza kuwa wanaangalia kwa gava mkononi.
Mwambie.
Nataka nikuulize William Samoei Ruto, wao mama wataangalia hao wazee kama sahi anashikwa na mtoto wake na haoni akiendea hizo 2,000? Nyinyi kama mnasema mnamlipa 3,000 na kwa sababu haoni mnampea 2,000. Nikuulize William Samoei Ruto, hapo kwa hiyo kudial gava mkononi, huyo mzee wa pale Murang'a, huyo mzee wa pale Meru atadial aje hizo pesa zake zimfikie? Is it another type of stealing? Is it another type ya kuibia hawa wazee?
Hiyo ni wizi.
William Samoei Ruto, ulisema healthcare, wewe kupata service ya healthcare, kulipa mambo na NHIF, kulipa mambo na NSSF, kulipa hizo services za government, utakuwa sijui unapeana na 222 mara 10.
Mwambie.
William Samoei Ruto, nataka nikuulize, kama 500 mimi self employed person nimekuwa nikishindwa kulipa that NHIF, wewe umeipandisha iko thao, nitakuwa nailipa aje kwa simu na saa hiyo landlord ako kwa mlango?
Kabisa. Kabisa.
William Samoei Ruto, jana niliona ukilaunch mambo na housing, ukatoa mama mwingine kutoka huko Kisii, ukatoa mama mwingine na mzee wake kutoka Kisii, ukakuja ukademonstrate on how huyo mama alilipa nyumba na alikuwa anakaa Kasarani.
Mwambie.
William Samoei Ruto, nataka uniambie Kasarani, nyumba za Kasarani na Githurai, which is expensive?
Aache mchezo.
William Samoei Ruto, hao watu ulileta hapo mbele ukasema hao wamelipa nyumba na umewapea nyumba, hawakai njaa. Hao watu huwezi vaa koti kama uko na njaa.
Ni wakora wenzake.
Ukivaa koti inamaanisha umeshiba. Ukivaa koti inamaanisha uko na pesa. William Samoei Ruto, hao watu ulileta hapo mbele hawana njaa.
Mwambie.
Kuja uchukue mahasla wa Githurai, wape hizo nyumba umejenga, sisi tujue ni mtu ametoka Githurai na ako na nyumba.
Hawa chini
Ama uende Kibra, tujue ametoka Kibra na ako na nyumba. Tujue ametoka Mathare na ako na nyumba. Tujue ametoka Soweto na ako na nyumba. Wacha kuenda kwa zile estate pale Kasarani. Wacha kuenda zile estate za pale Kileleshwa ukipea watu nyumba.
unaenda matajiri
Hizo nyumba tunataka tujue ule mama ako pale, mama mboga ule ulikuwa unasema. Mtu wa bodaboda ule ulikuwa unasema.
kabisa.
Tunataka kujue anaendesha pikipiki Githurai na ako na nyumba ile ulijenga pale Lavington. Ako na nyumba ile umejenga pale Pangani. William Samoei Ruto, ulituambia Kenya upungufu wa ujinga iliisha. Na ni ukweli. Saa hii hakuna mjinga Kenya.
Ndio maana tunakuambia
Kila mtu saa hii amesoma, hata vijana wadogo wamesoma. Saa hii William Samoei Ruto, you can cheat all of us, but you cannot cheat us forever. Na mpunda ikishachoka, hakuna kabila itakuwa inako kwa barabara.
imechoka kabisa.
Na tarehe 7 mwezi wa 7, expect that we are coming for you.
7-7
We are coming to demand for our right.
tunakukujia
William Samoei Ruto ulisema utaweka chini Biblia. Niko sure sasa hujaweka chini Biblia.
bado iko Shakahola
Bado iko na Mackenzie, endea Biblia kwa Mackenzie, uchukue hiyo Biblia, uiweke chini, usaidie wananchi. William Samoei Ruto, now worship ya hapa Kenya, sasa watu hawaendi kanisani.
kabisa.
Siku hizi wananchi hawaendi kanisani. Inafika Sunday, kuna kapepo kanawashika kashakahola, wanaogopa kwenda kanisani. William Samoei Ruto, leave the Kenyans, the Christian worshippers, waende kanisani Sunday, wakaombe Mungu bila vitisho, bila kujua kwamba mwenye amekalia pale chini ni Shakahola. William Samoei, na nilikuambia tena narudia, enda utoe Mackenzie ama ujisalimishe to the nearest police station.
Kabisa.
Manake Mackenzie ni baba yako na wewe ni baba ya Mackenzie.
Yeye huwa anamuombea
William Samoei Ruto, sisi hatutauza mashamba twende tutafute Mungu.
kabisa.
Sisi hatutauza mashamba twende msitu kutafuta Mungu. Sisi tunataka hiki, wewe ututhibitishie kama wewe unasema kweli wewe ni commander in chief. Na mimi nasema tena, narudia, na nilisema tena jana na narudia tena, kama wewe ni baba, hustahili kuambia watoto wako mimi ni baba. Hustahili kuambia bibi yako ni baba. Ukikuja na chakula kwa nyumba, mtoto anajua baba ameingia na chakula. Ukikuja na nguo na ulete chakula na mafuta na nyanya, bibi atajua baba bwana wa nyumba ameingia. Hautastahili kuambia bwana bibi kwamba mimi ndio bwana. William Samoei Ruto, ulituambia commander in chief. Sisi hatujui kama wewe ni commander in chief. Manake hata polisi huwalipi mshahara. Commander in chief anajua wale watu wana command.
Kabisa.
Lakini wewe una command polisi na huwalipi mshahara.
Polisi wameparara
Sasa sisi huku Githurai hata wezi si wananchi, wezi wamekuwa ni polisi.
kabisa.
William Samoei Ruto, wacha lipa askari mzuri, askari waache kuibia wananchi.
Waache kuwa wafisadi.
William Samoei Ruto, ndio maana unaona sisi, nilikuambia tena, sisi kama Azimio miaka yote, siku moja William Samoei Ruto, na nilikuambia najua Weston Hotel mahali iko, na Weston Hotel ni hoteli yako.
Yes.
Nitavaa suti niingie Weston Hotel na hii jeshi tuingie Weston Hotel na tukule na tuseme ulipe.
Tuseme William Samoei.
Manake unga yetu ile tunaenda supermarket, unabebanga unga yetu ukipeleka pale Weston, unapikia pale ugali ukiuza.
Ukiuza. Ukiuza.
William Samoei Ruto, mimi najua mahali nyumba yako iko, najua apartment yako pale Jogoo Road inaitwa Eastern Apartment.
Yeah. Kabisa.
Nimekuambia William Samoei Ruto, usipofanya hawa wananchi washukishiwe maisha, tutabeba virago zetu tuingie pale Eastern Apartment na tukaa hapo free na tusilipe.
Kuje tuishi hapo.
Juu ulisema hii nchi ni ya mahasola.
Kabisa.
William Samoei Ruto, ulisema hawa bodaboda kwamba hii serikali ni ya bodaboda. Juzi bodaboda ule umechagua na Atwoli, bodaboda ule unachagua ni wakina James Ongwae. William Samoei Ruto, juzi umeita hawa bodaboda kwamba ni Mungiki. Saa hii unaita hawa bodaboda ni walevi. Saa hii unaita mama mboga kwamba hajielewi, amechanganyikiwa. Umesema juzi hata akiweka sufuria kwa kichwa, maybe apige hiyo sufuria. William Samoei Ruto, tutapiga sufuria, tutakupika wewe na tukukule wewe. Na ndio maana nilikwambia juzi, hiyo kitu inakusumbua, peleka pale Sugoi. Na ndio maana unakonda. Ambia Recho akuombee.
Kabisa.
William Samoei Ruto, bibi yako ni pastor, mwambie akuombee.
Kabisa.
Bunge mashinani, Bunge la wananchi.
Nguvu roho zangu.
Na sisi, mimi sio mwanabunge peke yangu. Tuko wanabunge wengi wanataka kuongea.